Promover TV, a home of testimonies.
Amen. Basi wasikilizaji, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu tena kwa nafasi nzuri ambayo Mungu amenipa neema niseme neno la Mungu kwa ufupi. Jina langu kama nilivyotangulia kusema naitwa Daktari Wallace Shenda. Niko katika huduma ya kanisa la EAGT Buswelu Center. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, nimeoa, nina mke na watoto wanne. Basi msikilizaji unayenitazama, hebu nataka tu tushirikiane neno la Mungu kwa dakika hizi chache. Nataka nizungumze neno linalosema wito. Wito. Kabla sijaendelea sana, ninaposema neno wito, kuna mambo ya kujiuliza. Kwanza ujue nani aliyekuita. Kuna watu wanasema ana wito, ameitwa na Mungu. Lakini je, unajua Mungu huyu ni nani aliyekuita? Sikilizaji, mtumishi wa Mungu, nisikilize hivi. Unaposema umeitwa na Mungu, unamjua nani aliyekuita? Swali la pili, uweza na nguvu zake aliyekuita. Tukisoma katika kitabu cha Hosea, Hosea sura ya 11 na ule mstari wa Hosea 11 mstari wa kwanza. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Israeli alipokuwa mtoto nalikuwa nikimpenda, nikamwita mwanangu atoke Misri. Kwa hiyo wokovu ni wito, tumeitwa kutoka Misri. Tuunganishe tena kitabu kingine, kitabu cha Mathayo ile sura ya pili, Mathayo sura ya pili na ule mstari wa 15. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Kwa tunaposema wito, nina wito, mtumishi wenzangu wa Mungu, tumeitwa na Mungu. Tumeitiwa nini? Na ni nani aliyekuita? Na ana uwezo gani? Tukipata neema tu ya kujua haya mambo, hatutatumika peke yetu. Kuna watu wanatumika peke yao, hawatumiki na Mungu, kwa sababu hakujua nani aliyemuita. Hata kama anatumika, lakini hajajua nguvu ya huyu Mungu aliyemuita. Ndio maana huduma ziko chini ya viwango, hatuoni matokeo chanya, kwa sababu hatujajua aliyekuita ni nani, uweza wake na nguvu zake. Msikilizaji, niombe tu kwamba hakuna hasara kumtumikia Mungu. Tutumike na Mungu. Musa anasema, bila uwepo wako siwezi kwenda. Manake alijua aliyemuita. Manake alijua uweza wa Mungu. Manake alijua nguvu za Mungu. Alimfahamu Mungu. Kwa hiyo tunao nafasi nzuri nyakati za mwisho kumtumikia Mungu kwa kiwango cha matendo makuu. Asante sana. Baba yangu Mungu mwema, ninakushukuru kwa neno hili. Kila anayesikia neno hili, kampe ufunuo wa neno lako na kulielewa. Nasema asante kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.